Kama unakumbuka vizuri, mwezi Juni tarehe 7, 2018, msanii wa mziki kutoka Moro Town Belle 9 akihojiwa na kituo cha redio cha Jembe FM kilichoko jijini Mwanza alimtaja Madee Ali kama rapa wa Tanzania ambaye haelewi nyimbo zake kabisa na anaona kama vile mzugaji, kwani anaona ni msanii ambaye anatoa biti tu na sio wimbo. Na nikirejea maneno ya Belle 9 kwenye mahojiano hayo, alisema, "Honestly, let me be honest, Madee huwa simuelewi. Ujue kuwa wasanii inafikia kipindi unasikiliza na unasema huyo mtu ana release biti na sio wimbo tena. Labda kwa vile nasikiliza marapa ambao wanajua sana na kuna kitu nakitegemea kutoka kwake, kutokana muda mrefu yupo kwenye game, kuna kitu na kimisi, so naona kama nikimsikiliza na lose." Hayo ndio maneno ya Belle 9 wakati akihojiwa huko Jembe FM ya Mwanza. Sasa kufuatia kauli hiyo, Dogo Janja amemjia juu Belle 9 na kumwambia kuwa amekosea sana kumbeza msanii mkongwe kama Madee ambaye ameshawahi kutoa ngoma kali nyingi hata kabla ya Belle 9 kujulikana kwenye mziki wa Bongo Flava. Dogo Janja akizungumza kwenye kipindi cha E-News cha EATV amesema kuwa Belle 9 amekosea sana na hana budi kupigwa fimbo 70 hadharani kwa kitendo hicho cha kumvunjia heshima Madee. Nikilikuwa alichokisema Dogo Janja, amesema kitu cha kwanza, yeye Belle 9 kuna vitu anafanya, kuna watu huwa hawamuelewi pia. Hata mimi mwenyewe kuna wanangu kibao huwa wananambia bora Nurueli. Alichokifanya Madee kwenye mziki wa Bongo, Belle 9 hata robo hajafikia. Respect a legend. Heshimu wazee, sio busara kutukana wakongwe. Hayo ndio maneno ya Dogo Janja wakati anahojiwa na EATV. Ameongeza kuwa amemkosea mzee, anatakiwa apigwe fimbo 70 bomani. Wamasai hapo wananielewa. Ukivunja sheria au ukimkosea mtu mkubwa au mzee, unatakiwa uchapwe fimbo 70 mbele ya wabomani wote. Madee mpole sana, ndio maana wanamuonea. Ni mkongwe anayezeeka na heshima zake. Hata hivyo, Dogo Janja amesema bakora hizo 70 atapigwa na mashabiki wanaojua ukubwa wa jina la Madee kwenye mziki wa Bongo Flava. Na kama unavyofahamu, Dogo Janja aliweza kutolewa Ngarenaro na Madee Ali, mpaka sasa hivi ameweza kumboost kumfikisha hapo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho ameweza kumfanyia, na ndio maana ameweza kumkingia kifua na kusema kwamba kitendo cha Belle 9 kuweza kumsema Madee Ali kwamba haeleweki kwenye game, hiyo ni kama dharau fulani aliyoweza kumuonyesha. Wewe mwenyewe pia unaweza kutoa komenti yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hii ni ligi ndogo ambayo inaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava kati ya Belle 9, Dogo Janja pamoja na Madee Ali. Lakini pia endelea kubaki na Dibash TV ili unazipata info zote ambazo zinaendelea kutrendi. Subscribe kisha bofya alama kengele uweze kupata notification kila inapoweza kuingia video mpya.